Na kweli.
Tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Umesema ukiwa mwanasiasa lazima uwe mwanasiasa, utachukua jimbo.
Kwa sasa mzigo wangu mkubwa uko TLS, bado sijafanya maamuzi.
Tukizungumzia masuala ya kisiasa tunafahamu kwamba wewe uliwahi kuhusika moja kwa moja na chama cha NCCR Mageuzi.
Na
Unapokuwa rais wa TLS, unawezaje kuweka kutofautisha kazi zako za kisiasa na kazi za kisheria?
ya asante. Kwanza kwa sasa mimi sio NCCR Mageuzi. Nilishatamka na naomba nisisitize tena kwa sababu NCCR vilivyotokeza viroja mimi niliondoka kwa sababu sipendi vioja. Kwa hiyo siko NCCR kwa sababu ile, baada ya viongozi halali kuondolewa, kuwekwa viongozi wengine ambao sijui walikotoka, nilitamka kwamba mimi huwa sifanyi maigizo, maisha ni mafupi sana.
Umeacha siasa?
Sijaacha siasa. Once a politician, always a politician. Ukiacha siasa ni marehemu.
Kwa hiyo swali langu, unatenganisha vipi siasa na
Kutenganisha siasa ni kwamba this is a professional body ambayo ina kanuni zake na utaratibu wake. Nitasimamia taratibu na kanuni na nitasimamia maamuzi kwa mujibu wa vikao na miongozo ya TLS ili kutoa maamuzi, kufanya maoni na kufanya utekelezaji wa shughuli kwa mujibu wa mamlaka na sheria tunazotuweka bila kuongozwa na hisia zangu binafsi. Na sisi TLS hatuna rais mtendaji kwamba executive president making decision and ruling, overruling. Sisi tunafanya kama GC, Governing Council, tunafanya kwa pamoja. Lakini Kikeke, unajua ni mwanamichezo katika Tanzania, au mashabiki wengine wote unaowasikia ni waongo. Tanzania kuna mashabiki wa timu hizi mbili, Yanga na Simba. Kwa hiyo hata marefa unaowaona uwanjani pale kuna shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, lakini akiingia anadili na sheria 17 za soka. Akimali, hata kama timu yake inafungwa utamuona mwingine ananyong'onyea, yani ule uchangamfu alioingia nao anaomaliza sivyo, lakini bado hawezi kuathiri sheria 17 kwa sababu ule ndio ustaarabu tunaokuwa tumekubaliana.
katika ile video ambayo nilikutajia hapo mwanzo ukizungumzia utawala bora, ulikuwa umesimama karibu na bendera ya CHADEMA. Unaweza kuwa unahusika na chama kikuu cha upinzani CHADEMA?
Hapana. Ni kwamba unajua kwa Tanzania ili uweze kupata forum ya kufanya ni either uwe kwenye vyama vya siasa, waruhusu watu binafsi ile kuendesha mada, kuendesha nini, sasa mada zile za kiharakati. Na mara zote mimi nimezuiwa, nimejaribu kufanya hivyo mara kadhaa nimezuiwa. Lakini ninachoshukuru mara nyingi CHADEMA wamekuwa wakinialika. Sio kama mwana CHADEMA, lakini kwa jibu wanaona labda baadhi ya harakati zangu zina tali na malengo ya chama chao. Kwa mara nyingi nimekuwa nikisimama kwenye majukwaa yao, na ni chama cha siasa pekee ambacho mara zote kimenialika actively na kinanipa fursa ya mimi kuzungumza na Watanzania.
Ukialikwa na chama chochote utakuwa.
Chochote na kwenda, chochote na kwenda.
Tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Umesema ukiwa mwanasiasa lazima uwe mwanasiasa, utachukua jimbo.
Kwa sasa mzigo wangu mkubwa uko TLS, bado sijafanya maamuzi. Kwa sababu ili uwe rais wa TLS lazima usiwe mbunge au usiwe kiongozi kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo ukishachukua chama cha siasa lazima uache urais wa TLS. Ndio miiko yetu. Kwa hiyo kwa sasa bado na mwezi tu kama ulivyosema. Na maamuzi ya kisiasa, sasa siasa zetu za Afrika, uwezo ukafanya, mwanasiasa yote wa Afrika uwezo ukafanya hata mipango ya miezi miwili ukiondoa nafasi za urais.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuchukua jimbo
Hakuna kinachoshindikana. You cannot draw a deadline kwamba ile haliwezekani, kwa sababu as long kwamba wewe ni mtu unaishi na sisi ni viongozi wa watu na umma, tunamsikiliza Mungu, lakini vile vile tunasikiliza watu wanatushauri nini.
na nguvu yote uliyotumia kuingia kwenye TLS utakuwa tayari kuiachia kama nafasi ya kuingia kwenye ubunge itajitokeza.
Kimsingi kwanza niseme sikutumia nguvu.
Nasema zile
Ndio maana nimesema kwamba kwa sasa niko ninatekeleza wajibu wa TLS.
ndio.
Ndio maana nimesema siwezi ku rule out. Ninachozungumza ni kwamba mimi huwa sipendi kuzungumza uongo. Kwamba mtu nimwambie mtu, mimi na hapa nasimama kidole, mimi sitaenda huko. Hapana. Mimi ninachosema Watanzania kwamba I'm a politician. Mimi ni mwanasiasa. Na tuna utaratibu. Kama nitataka kwenda kujaribu ku contest, nitaomba likizo, nitaenda ku contest, nikifanikiwa nitaitumikia nchi kwa sehemu nyingine, nisipofanikiwa nitarudi kumalizia ungo iliyobaki.
Kama nikiamua, na nisipoamua, nikisema I want to work for TLS, bado nitakuwa sijawasaliti wapenzi wangu wa kisiasa, kwa sababu bado kuna maneno mengi ya kisiasa na kazi nyingi tunazozifanya TLS ni zile zile ambazo ningezifanya bungeni, kuishauri serikali, kutetea haki za binadamu, kufanya nini. Kinachokosekana TLS, labda kitakachopungua ni kwamba huko hakuna mishahara mikubwa mikubwa na marupurupu ambayo inapatikana bungeni.
Kwa msimamo huo sasa, ina maana tunapokutizama wakili Mwabukusi nusu na kuona mwanasiasa nusu TLS.
Kiumbe hai yoyote akiwemo Kikeke aliyeniuliza swali hili ni mwanasiasa, ndio maana ameliona kwa mfumo huo. Lakini wewe inawezekana ni mwanasiasa wa habari, yaani ni mwanasiasa ambaye unashughulika, kwa sababu siasa ni namna unavyoshughulikia jamii katika taswira fulani. Hakuna kiumbe ambaye ni neutral free, yani ni neutral, hayuko kwenye siasa, kwa sababu siasa ndio determinant factor. Alafu ndio unachagua mimi ni mwandishi wa habari, mimi ni kiongozi wa dini, mimi ni mwanasheria, mimi ni mwalimu, lakini determinant factor ni mwanasiasa.
Kuna Crown Media.
Ndio maana ili uwe na akili timamu lazima ufanye majukumu ya kisiasa.
Hapa ni nyumbani.
Ukipiga kura ni mwanasiasa, ukichagua mlengo fulani ni mwanasiasa. Kwa hiyo mtu pekee ambaye sio mwanasiasa, nasema siku zote, ni marehemu.
Siasa.
Mtu aliyefariki tu ndio anakuwa amejiexonerate na siasa, amejiungamanisha na Mungu wake.
Kwa kusema hivi naweza kusema kwamba pengine kuingia kuwa rais wa TLS kunaweza kuwa kuongezea mwendo, na kama utaingia jimboni utakuwa na umaarufu zaidi.
Hapana. Kwanza kwa sababu mimi kwanza sio mtu wa umaarufu. Mimi sio mtu wa kutafuta maarufu. Ndio maana wengi wamenijua baada ya matukio fulani fulani machache. Mimi nimefanya kazi za umma ambazo ukizitafuta Kikeke utanikuta karibu kila mkoa wa nchi hii. Lakini hakuna mtu wengi walikuwa wanafahamu jina.
Lakini sasa hivi unakubali umekuwa maarufu zaidi.
Hapana, sijawa maarufu zaidi. Labda watu wamenifahamu, watu wengi wamenifahamu zaidi. Lakini kuhusu maarufu ni subjective kidogo, kwa sababu maarufu ina maana famous.
Kuwa maarufu maana yake ni watu kukufahamu zaidi.
Hapana, kukufahamu mimi sidhani kama ni maarufu, ila nadhani tu watu wengi wananifahamu.